Na marafiki zake na marehemu Victor ambao wamefanya naye kazi kwa karibu. Tutatamani kusikia namna ambavyo wameguswa na maisha ya Victor enzi za uhai wake, lakini msiba kama msiba haujawahi kuzoeleka. Ni kipi ambacho wamejifunza pia kwenye huu msiba na safari nzima ya maisha ya Victor alipokuwa wakifanya naye kazi? Kaka, habari?
Salama kabisa. Za pole kwanza na msiba na wewe.
Asante, na nyie poleni kubwa ambao mmekuwa naye karibu zaidi.
Kwa kweli tunawashukuru sana. Kwanza jina langu mimi naitwa Jeremia Kisiri. Ni mtu ambaye historia yangu na Victor ni historia ndefu kidogo. Victor tulianza kusoma naye tangia Pugu Sekondari. Tulisoma naye form 1 na form 2, lakini baadaye alihama akaja Musoma kwa ajili ya kumalizia form 3 na form 4. Baadaye akaenda Mwanza kwa A level, tukaja kukutana tena chuo kikuu cha Mlimani. Kwa hiyo Victor tumekuwa naye kuanzia kipindi hicho cha utoto kabisa, na alivyokuja chuo kikuu cha Mlimani tukawa pamoja pale UDBS. Lakini baada ya hapo Mungu akatujalia tukawa pamoja ofisini. Kwa mpaka anafariki Victor alikuwa ni mfanyakazi mwenzetu ofisini. Kwa hiyo kwa kifupi maisha ya Victor yamezungumziwa sana. Mimi niongee kitu kimoja tu. Victor ni kielelezo cha upendo. Victor alikuwa ni mtu mwenye upendo sana. Victor alikuwa ni mtu ambaye hawezi kuona una shida akakaa kimya au akaacha asikusaidie. Victor alikuwa ni mtu ambaye anafurahi kuona mwenzake anafanikiwa. Ametuvusha kwenye mambo mengi. Ametusaidia kwenye vitu vingi. Hata hapa unaona wamekuja watu wengi kwenye msiba wake. Sio kwa sababu walimpenda sana Victor, lakini kwa sababu Victor aliwapenda sana. Kwa hiyo kwa kutazama ule upendo wa Victor ambao walikuwa nao kwetu sote, kila mtu akaona kutoka Musoma, kutoka Dodoma mpaka Musoma, wengine Dar es Salaam ni mbali, lakini mtu ule umbali hakuona kwamba ni kitu, ndio maana wakaweza kufika hapa. Kwa hiyo kwa kifupi ninachoweza kumuelezea Victor ni kwamba Victor alikuwa ni kielelezo cha upendo. Kwa kweli kumpoteza Victor sisi kama watu ambao tumekuwa naye, watu ambao tumesoma pamoja na tumefanya kazi pamoja, ni pigo kubwa sana. Na kikubwa ambacho tunakifanya ni kumuombea kwa Mungu tu Victor aweze kulala salama. Funzo ambalo ametuachia sisi ni funzo la upendo, ni funzo ambalo tumebaki nalo na tutaendelea kuishi maisha ya Victor kwa kupendana sisi na kupenda kama Victor ambavyo aliweza kutupenda. Hicho ndo kikubwa ambacho naweza nikamzungumzia Victor.
Kuna moment yoyote ambayo unaweza ukaikumbuka kwa Victor kipindi mnafanya nao kazi ambayo imekuwa kwako kama pigo au utaisahau?
Victor mpaka anafariki tayari alikuwa ni kiongozi wetu ofisini. Sasa kama unavyofahamu haya mambo ya kazi, Victor ni mtu ambaye alikuwa katika majukumu, ni mtu ambaye alikuwa yupo tayari kwanza kufundisha. Lakini pia alikuwa ni mtu ambaye kukiwa na fursa, unajua kazini pia kunakuwa na fursa. Victor alikuwa, kwa mfano mimi nilikuwa nafanya kazi Bukoba. Victor yupo tayari akupigie simu Bukoba. Anakuuliza una kazi? Unamwambia sasa hivi sina kazi. Nipo tu naendelea na majukumu mengine ya kawaida. Anakuambia njoo Dodoma nikupe kazi. Victor ndo alikuwa mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo sisi tulikuwa, kwa sababu tunajua tupo na Victor, wakati wowote Victor akiwa na opportunities sisi tulikuwa tunapata na tunazifanya. Na ulikuwa ukiifanya kwa Victor inakuwa ni mafunzo. Victor alikuwa hakuachi tu kukuangalia aone utampa nini, lakini alikuwa anakufuatilia, anakufundisha, anahakikisha kile ambacho unatakiwa kukitoa kinatoka kwa kiwango kikubwa na kwa mafanikio. Kwa kweli hicho ni kitu kikubwa ambacho nitamkumbuka Victor kwa ofisini. Lakini kama anavyokuambia Victor tulikuwa naye mtaani. Victor ni mtu ambaye kwenye matukio ya kijamii, matukio hata kama haya, alikuwa ni mstari wa mbele sana. Na kumbuka hata kwenye matukio ambayo yalitokea hata kwangu binafsi, Victor amekuwa mstari wa mbele na amekuwa ni mtu wa msaada sana. Kwa hiyo kwa kifupi, sisi kama watu ambao tulikuwa tunaishi na Victor tumepoteza kwa kweli. Nashukuru sana.
Haya, Mungu awafariji.
Amina, nashukuru sana.
Asante. Habari za leo?
Salama kabisa.
Poleni na msiba.
Tunashukuru sana, ni msiba wetu sote.
Okay.
Karibu ujitambulishe.
Mimi naitwa Bwana Alpha Stanley, ni mkaguzi, lakini pia Victor alikuwa ni kiongozi mwenzangu kwa maana ya mkaguzi mkuu wa nje, na ni mtu ambaye tumefanya naye kazi kwa karibu sana. Yeah.
Maisha ya Victor yamekufunza nini?
Maisha ya Victor kwa kweli yamenifundisha mambo mengi. Jambo la kwanza, kuishi na watu vizuri, kwa sababu Victor alikuwa mtu wa watu, alikuwa hana baya na mtu yeyote, na alikuwa hachagui wewe ni kiongozi, wewe sio kiongozi, wewe ni mtu mzima au kijana. Alikuwa anaweza kujichanganya kila mahali na akaweza kuongea na kila mtu. Kwa hiyo kwenye jambo la kuishi vizuri na watu, Victor ni mtu wa kumkumbuka sana. Lakini pia jambo lingine, Victor ni kiongozi. Tumefanya naye kazi katika ngazi za uongozi, lakini ulikuwa ukimuona namna anavyolead watu wake, na mimi binafsi nishafanya kazi chini yake, kazi za ukaguzi wa Benki Kuu, ukaguzi wa hesabu za jumuishi za taifa. Ni mtu alikuwa kiongozi wangu, unamuona kabisa linapokuja swala la kazi, ni mtu ambaye hataki masiala, ni mtu ambaye ni result oriented, anaweza kulead watu na kuhakikisha anapata matokeo anayoyataka kwa wakati sahihi. Kwa hiyo ni mambo machache ambayo naweza nikamkumbuka Victor wakati wa uhai wake. Yeah.
Na pengine mtamwenzi kwa yapi?
Victor tutamwenzi kwa mengi. Victor tutamwenzi kwa mengi kwa maana ya kwanza kazi. Victor ni mtu ambaye ni IQ yake ilikuwa iko juu sana. Ni mtu ambaye tumepoteza, yani kama ofisi imepoteza mtu makini na mahiri, lakini pia sisi watu ambao tunafanya kazi naye tumepoteza sana vitu vingi, kwa sababu vitu alivyokuwa navyo kichwani ni vingi, na ni mtu mwenye uelewa fulani mkubwa, na alikuwa ni mtu wa kuweza kuwasaidia watu kuwa impact knowledge ili waweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa mengi.
Poleni sana.
Tunashukuru sana kwa kweli. Yeah.
Asante.
Ewe Alfa Omega, tunaimba sifa zako leo kwa makuu unayotenda. Naamini hakuna jambo unalofanya lishindikane. Ahadi zako ni za kweli, wewe Bwana u mwaminifu. Naamini hakuna jambo unalofanya lishindikane. Ahadi zako ni za kweli, wewe Bwana u mwaminifu. Wewe mwema, wewe mwema sana katika maisha yangu, nitasimulia mataifa wema na fadhili zako. Kwa upendo nitadumu kwako kuifanya kazi yako. Wewe mwema, wewe mwema sana katika maisha yangu, nitasimulia mataifa wema na fadhili zako. Kwa upendo nitadumu kwako kuifanya kazi yako. Bwana twakusihi sana, utawale maisha yetu, siku zote tukuangalie kama dereva wetu chomboni mwako tutafika salama. Bwana twakusihi Sana, utawale maisha yetu, siku zote tukuangalie kama dereva wetu chomboni wako tutafika salama. Wewe mwema, wewe mwema sana katika maisha yangu, nitasimulia mataifa wema na fadhili zako. Kwa upendo huu nitadumu kwako, kuifanya kazi yako. Wewe mwema, wewe mwema sana katika maisha yangu, nitasimulia mataifa wema na fadhili zako. Kwa upendo huu nitadumu kwako, kuifanya kazi yako. Wewe mwema, wewe mwema sana katika maisha yangu, nitasimulia mataifa wema na fadhili zako. Kwa upendo huu nitadumu kwako, kuifanya kazi yako. Wewe mwema, wewe mwema sana katika maisha yangu.